The Playlist.
Professor Jay, the Heavyweight MC, ilitengenezwa Bongo Records, producer ni P-Funk Alfani Majani long time ago. Nimeanza nayo kama ngoma ya kwanza, jina langu ya Professor Jay kwenye show la Kibabe The Playlist, you already know. Leo nashuka Belle 9, Belle 9 kubonyeza ngoma tano unazokubali na mastori kibao. What's up, what's up Belle?
Yo, cool bro, niambie.
Kama kawa.
Safi kabisa.
Uko fresh ya?
Oh yeah, oh yeah.
I don't know, man. Mimi ni the baddest boy, Omari Tambwe aka LilOmmy, you already know, eh? Ikifika Jumamosi kama redio zingine zote hivi tunazizima, alafu show la Kibabe The Playlist ndo lina disturb on my airwaves, you already know, eh? Tegesha 101.1 100.gwala Times FM. Unataka kusikia ngoma tano ambazo Belle 9 nazikubali, ni ngoma gani na kwa nini? Na of course utafahamu mastori kibao kuhusiana na Belle 9. He's in the building already.
Yeah man, yeah.
Yeah, he's in the building already. So it's about that time kuanza kupiga mastori kibao na Belle 9 na kuanza kubonyeza ngoma tano anazokubali. Before we do that, Belle 9, niambie kuhusiana na hii remix kwanza ya Baga Movie Selfie. The idea ilikuwaje mpaka ukaamua kuingiza vichwa kibao humu ndani?
Idea kwanza kabisa kulikuwa na request nyingi, watu wengi walipenda kushiriki walivyoisikia tu ngoma. Bwana, hii ngoma hatuwezi kufanya kitu, kwa hiyo ikashawishi pia mimi kutafuta sasa watu ambao mimi natamani kufanya nao kazi. Yeah, so kiukweli ilikuwa kama freestyle tu, watu walivyoipokea ngoma waliipenda sana hiyo beat, ikatengeneza mazingira ya kufanya remix.
Yeah, ni moja kati ya remix kali sana na of course imeonyesha ushirikiano mkubwa wa wasanii wa Bongo Flava kwenye ngoma moja kubwa, Baga Movie Selfie, eh? Na wakati ngoma ilivyotoka ile original version kupitia tour yako ya Baga Movie Selfie, na ikumbuka uliwahi kusema kama asilimia fulani hivi ile tour ungesaidia Moro Town kule kwa wazee fulani hivi. Ilikuwaje kwaje ile?
Yeah. Yeah, ile ni project ambayo ilikuwa inatoka kwenye uongozi wangu wa Vitamin Music, lakini kule tulishamalizana nao na pia tutaendelea na sehemu zingine.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwanza ilikuwa home.
Yeah, ilikuwa nyumbani kwanza.
Oh yeah, ya kibabe sana hiyo.
Yeah. Yeah.
Wasanii wengi kama vile wanaona like mi tayari na project, napiga pesa zangu, napiga kazi zangu, kama vile unasahau nyumbani hivi, alafu ile unajua ilikuwa ni kijamii zaidi. Kitu gani ambacho kilikugusa mpaka kuona kama nitenge asilimia kadhaa kwa ajili ya kwenda kusaidia home?
Kitu kikubwa ni support na mapokezi, na pia ukiangalia kuna sehemu nyingi tofauti wanaamini katika mimi, wananisikiliza, wananiangalia kama kijana ambaye nina ushawishi mkubwa nyumbani, so naona kabisa ni jukumu langu kufanya hivyo.
Oh yeah. Alright, moja kati ya kitu kizuri ambacho Belle 9 ilikifanya kurudisha katika jamii, yeah, asilimia kadhaa kwenye ile tour yake ya Baga Movie Selfie. Naanza kupiga mastori na mwanangu Belle 9, Belle 9, you already know. Tunakupa maujanja kibao leo na utasikia pia list ya ngoma tano ambayo Belle 9 akicruise around hivi akiwa na washikaji kwenye simu yake hivi kama ndo ringtone, yuko kwenye mkebe, yuko na bebe, yuko viwanja, kama anakuwa anazisikiliza sana hivi, eh. Ngoma yake ya Give It To Me ni moja kati ya ngoma kali honestly. Nilikuwepo pale wakati tunaifanyia uzinduzi mwaka jana ya.
Yeah.
Nimeona kwenye Snapchat ya manager wako Jazz imepenya mpaka Dubai mwanangu, ina kiki pande zile.
Kiukweli kwangu mimi naona ni maendeleo na ni hatua nyingine, kwa sababu nimesha drop ngoma nyingi, lakini naona hii hapa mapokezi yake yamekuwa tofauti, so nashukuru media, nashukuru Mwenyezi Mungu pia na shabiki ambao wanaendelea ku request kwenye radio station.
Oh yeah.
Yeah.
Ulikuwa unategemea kwamba hii ngoma ikitoka inaweza ikatoboa hivi?
Nilikuwa nategemea kutokea na record naisikiliza, naona kabisa hii ngoma ikija kutoka itakuwa fire.
Oh yeah.
Lakini sasa mpaka Madubai huko unajua imepenya noma.
Imepenya. Imepenya, yeah, imepenya.
Noma.
Alright, ni ngoma kali honestly. Na hii ni ngoma ambayo imetumia sound au vionjo vile vya wimbo wa Saida Karoli ya ile Salome.
Yeah.
Kulikuwa na makubaliano yoyote kuirudia, I mean kutumia hizo sound?
Kutumia sound sio kitu cha nani, kitu cha ajabu, lakini imekuwa kama kitu kipya kwa Bongo, unajua hawajazoea kuona watu wanarudia rudia sana Yeah, sio mbaya yani, lakini mimi pia nilikuwa nimeshapata bless tayari kutoka kwa mama.
Yeah. Kufanya sampling. Oh, tayari mlikuwa mmeshamaliza kila kitu.
Tulishamaliza kila kitu, kila kitu kiko under control.
Okay. Wakati siku ile inafanyika uzinduzi pale hapo Azura hapo mbele mbele, unajua nilikuwepo pale ndani vinapiga piga story na washikaji, nikawa nasikia story. Nataka kuconfirm kama ni za kweli au ni aje ni aje kwamba ngoma hii ilikuwa umerekodi ndani muda mrefu kabla ile ya Salome ya Diamond kutoka. Alafu hii ikaja kutoka baadaye. Haukuogopa kwamba kwanza ni kweli ilikuwepo muda mrefu kabla ya Salome au zilikuwa ni story tu za pale?
Kiukweli wadau wanaifahamu ngoma na sijui kama hiyo track nyingine imerekodiwa lini, lakini wimbo wangu ni wimbo wangu wa muda mrefu sana.
Yeah.
Na kama unavyojua Jinako kutoka Weusi, sidhani kama wanaweza wakamruhusu aje kufanya kitu ambacho tayari kiko common, unajua.
Yeah.
Yaani kwa mfano ingekuwa ile nyimbo nyingine imeshatoka, alafu ndo namtafuta Jinako twende tukafanye hii, sidhani kama angekubali, unajua.
Jina ingekuwa na ugumu ya.
Ingekuwa na ugumu. So ni kitu ambacho tulikifanya wakati tunaamini tutafanya kitu cha tofauti kabisa.
Yeah.
Yeah, ni ngoma ambayo ya muda mrefu sana kiukweli.
Oh, kwa nini ulikuwa umeichimbia ndani tu sasa long time?
Plan yetu ilikuwa kwanza kabisa ilikuwa Belle 9 kubadilisha mfumo wa kurecord video, because nimerecord video nyingi sana ndani. Kwa hiyo tulikuwa tume plan kwenda kushoot South Africa na tuliplan kushoot na director, na director pia alikuwa na ratiba zake.
Yeah, local, yeah. Yeah.
So sisi wakati wetu ulipofika ikabidi kujipanga kwanza kidogo, because huwezi ukakurupuka tu siku mbili bla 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 ukaenda. Unajua mimi uongozi wangu ku arrange kule tutafikia wapi, tutakaa muda gani, tutashoot video kwa muda gani, ndio kitu ambacho kilichelewesha ngoma isitoke.
Umedondoka SA.
Yeah.
Oh, okay. Ilipotoka sasa Salome ya Diamond ile pale, na haukuogopa hivi like kama ukujishtukia kwamba sana mimi nikija nikibutua itakuwa ni aje ni aje?
Kiukweli sikuogopa, sikujishtukia hata kidogo, kwa sababu nilivyosikia ngoma nikawa nasubiri sasa atakuwa ametumia kionjo gani kwenye wimbo, unajua.
Yeah.
Lakini bahati nzuri mimi nimetumia do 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 do, kionjo ambacho hakipo kwenye ule wimbo.
Yeah.
So nilivyosikia hicho kionjo hakipo, basi nikasema mimi kitu changu kija kutoka kitakuwa pia cha tofauti.
Kitakuwa tofauti.
Yeah.
Haukurudi tena studio kuifanyia kama some sort of kubadilisha vitu vile vitatu hivi?
Ni wimbo kwa vile ulikuwa wimbo wa muda mrefu, vitu ambavyo tulibadilisha ni sana sana kwenye upande wa beat, lakini kwenye vocals zilikuwa ziko vile vile. Yeah.
Oh, beat ilikuwa na sound tofauti.
Beat ilikuwa tofauti.
Umepita kama dancehall kind of thing. Kwa nini uliamua kuja na hiyo aina sasa hivi ya kuja market? Tumemzoea Belle 9 akiwa kwenye R&B, akija kwenye afro pop hivi kidogo, afro beat.
Yeah.
This time umeamua kubadilisha hiyo sound ya Belle 9 kwenye dancehall kind of thing. Inspirations ilikuwaje?
Inspiration ya dancehall iko muda mrefu, napenda dancehall, napenda kusikiliza tokea zamani nasikiliza dancehall. Ni mziki ambao kwa kipindi ambacho tunakuwa tunakwenda club tunakutana nao.
Ndio ngoma zilikuwa zina hit hizo, yeah?
Yeah, zinapigwa sana. Kwa hiyo ni mziki ambao upo, na pia ukiangalia mapokezi ya dancehall sasa hivi worldwide yamekuwa mazuri.
Yeah.
Hata hawa nani hawa kina David Guetta wanafanya mara nyingine dance, unasikia kabisa. Kina Major Lazer unasikia mziki unachanganywa, lakini ndani yake kuna hizo fusion za dance, umeona.
Wana fuse.
Kwa hiyo nimeona kabisa wakati huu hapa dance inafanya vizuri.
Yeah.
So kwa nini isifanye wakati ninao uwezo?
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Kwa nini ilikuwa ni G Nako kwenye chorus and stuff like that? Kwa sababu kwenye remix pia ya Baga Move and Selfie mwana kasikika humo ndani.
Yeah. Yupo.
It seems like kama unamzuka naye sana hivi au kama una chemistry naye sana hivi.
Yeah. Sure.
Yeah.
Jinako bwana, Jinako ni msanii mkali, honest. Jinako mimi hata ningekuwa shabiki Jinako kikweli ningekubali kile kitu ambacho anakifanya.
Yeah.
Lakini pia background ukiangalia tokea nako tunako ile mpaka sasa hivi Weusi, Jinako anafanya poa sana.
Yeah. Anaamsha.
Yuko unique, unajua ana kitu chake cha utofauti. Ukimsikia Jinako unasikia kitu tofauti. Na hata remix, kwenye remix ya Baga Movie Self alifanya better sana, alifanya better, alifanya cha tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo ule mzuka nashindwa kuzuia, naona kwa nini sio Jinako, lakini hii ngoma Jinako alikutana nayo kwenye gari ya meneja yangu, akaisikiza mwenyewe akaipenda, akasema anaweza kufanya kitu.
Oh, yeah.
Unajua ya, akaja studio tukapanga session, akaja akamada kama ulivyosikia.
Oh, so ilikuwa ni G Nako ambaye alisikia hii sound akaona kama vipi adondoke humo ndani afanye kitu.
Yeah.
Alright, I like that, I like that, I like that. Bongo Flava inazidi kushirikiana zaidi locally mpaka internationally zaidi. Hii video ndio umeniambia imefanyika kwa mara ya kwanza, unaniambia SA, ya?
Yeah.
Video nyingi umekuwa ukifanya hapa local. Kwa nini sasa hii Give It To Me uliamua ifanyie SA, uliamua uifanyie nje?
Kulingana na kwanza market yenyewe, unajua nyumbani ilivyokuwa, asilimia kubwa ya watu ukiangalia kazi ambazo zinatoka huko ni kazi nzuri, zinavutia.
Yep.
Kwa hiyo kitu kikubwa ilikuwa ni katika kutafuta ubora na utofauti, ili mradi watu wasione Belle kafanya kitu kile kile ambacho anafanya kila siku. Yeah.
Oh, I like that, I like that, I like that. Anakusikia right now.
Kutoka Morogoro kuja Dar, kwanza wakati naungana na uongozi wa Vitamin Music, nilipata deal ya brand ambassador, so ilitakiwa niwe around.
Yeah.
Na pia Vitamin Music ofisi yetu iko Dar es Salaam, kwa hiyo ikabidi nije huku moja kwa moja pia kwa ajili ya shughuli za ile kampuni ambayo nilikuwa nafanya nayo kazi, na pia kampuni yangu ya Vitamin Music. I mean kampuni yetu.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa ngumu sana wakati upo Moro, ya? Kwa ajili ya kufanya mishe za muziki nini ile like kutoka Moro kuja Dar.
Kulikuwa na ugumu kidogo cause kama unavyojua makampuni mengi, deals nyingi mara nyingi zinatoka huku.
Yeah. Zinafanyika mjini.
Kwa hiyo ilikuwa mtu akikuhitaji kufika on time ilikuwa mtihani kidogo. Unajua, yeah.
Kama ni msanii wa muziki wa Bongo Flava nguli, ai, angemchagua nani? Deo Marius. I think swali lako ndo kama limekaa hivyo.
Unajua kila mtu ana heshima yake na ana engo yake ambayo anastahili kuheshimiwa.
Yeah.
Lakini kwangu mimi kiukweli Professor Jay yani Ni moja kati ya watu ambao naweza sema naweza kumpa heshima ya legendary kabisa.
Prof GZ.
Yeah, Prof Jay amefanya vitu vingi sana.
Yeah.
Yeah.
Belle 9, napenda kujua umewahi kufikiria kufanya collab na Ali Kiba, Barnaba Boy au Diamond UP? UP hapo umeshawahi kufikiria kufanya naye collab?
Nimeshawahi kufikiria kufanya collab na wote, na time ikifika watu watazisikia tu kazi. Lakini wote nawakubali, nakubali kazi zao na appreciate kile kitu ambacho nakifanya.
Oh yeah.
Time ikifika watasikia tu mangoma.
So
Ngoma ya kwanza naibonyeza ni Friend with Benefit.
Friends with Benefit.
Ya Tory Lanez, natoka kwenye album inaitwa Told You.
Yeah.
Ndo albamu yake ambayo imemtambulisha, ilitoka mwaka jana. Ngoma ya 6 kwenye albamu yake.
Yep.
Ni bonge moja ya ngoma ukisikiza beat, na jamaa ana uwezo wa kurap vizuri, anaimba vizuri. Nimeisikiza ile album, nimeirudia sana. Nilikuwa namsikiza sana August Alsina, lakini album nyingine ambayo nasikiza sana ndio hii hapa.
I told you.
Ya Told You nasikiza sana. Bonge moja ya ngoma hii hapa, Friend with a Benefit. Anaelezea urafiki wake, anahitaji urafiki wake yeye na mtoto wa kike, lakini ambao utakuwa na benefit. So unaweza ukajua benefit yake, unaweza kwenda kwenye YouTube uka Google lyrics ukakutana nazo. Ukinunua pia album ukisikiza hii track more and more unaweza ukapata pia maana. Jamaa wako creative sana kiukweli.
Yeah.
Yeah.
Unaipenda hii ngoma like kama kuna a friend with benefit ambaye pia unaye? Is there any friend with benefit?
Haihusiani sana, lakini nimependa tu idea kwa sababu pia mimi ni mwimbaji na pia napendaga idea za tofauti.
Oh yeah.
So ukisikiza hiyo idea iko tofauti.
All right, Tory Lanez, Friends with Benefit. I'll be back na Belle 9. Don't go nowhere. E bana Belle 9.
Yeah.
Research yangu inaniambia mara nyingi house your baby mama pale nyumbani pale huwa ana mind sana akiona umejiachia na babies, models wakali kwenye video zako and stuff like that. Mfano tele shauri zao ile.
Yeah.
Unakutana sana na hizi kesi, umeibonyeza hapa ngoma Friends with Benefit. Inakuwaje kuwaje like anakuwa na wivu au ni aje ni aje like kama akuamini hivi?
Yeah.
Unajiachia nao baada ya kazi au ni aje ni aje?
Inatokea, unajua sisi wasanii bwana ni watu ambao story, yani ukienda huku unasikia story tofauti, huku unasikia story za hivi, unajua. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninachoshukuru ni kwamba yeye mwenyewe kanikuta tayari nafanya hii kazi, and day after day anaendelea kusettle vizuri, tunaelewana. Lakini ni kitu ambacho kiukweli imekuwa mtihani sana kumuelewesha kila siku yani.
Anakuakia sana. Alimind yule modo ambaye ulifanya naye kwenye shauri zao ya?
Yeah, kiukweli. Yeah, hata listen pia remind and hata shauri zao pia remind.
Sasa kwenye hii ngoma mpya hii mwanangu, Give It To Me, mule babies ulivyojiachia vile mzee, si ni hatari sana.
Kwanza anaipenda ngoma, anaipenda, anaielewa. And mara nyingine tunagombana gombana, tunavutana vutana, lakini mwisho wa siku tunaelewana, unajua.
Huwa unampanga lakini.
Yeah, hapana, yani simpangi, huwa namuelewesha kwamba hii ni business inakuwa hivi, wakati na shoot video lazima ni act kama niko pale, kila kitu lazima nikifanye katika hiyo mood, na unajua kama hiki ndio kitu ambacho kinafanya maisha yanaendelea.
I like that. Yeah. Yeah. Amekukuta wewe ni msanii unafanya hizo kazi and stuff like that. Sawa. Ulifanya chupa na Maso Gange, hence akapata hilo jina la Maso Gange pale mbele. Hajawahi tu bado kuelewa kwamba hii ni kazi na huyu ni mtu mwingine kama Abednego na huyu ni Belle 9.
Katika hali ya kibiashara naelewa, lakini when it comes kwenye issue za mapenzi unajua anashindwa kujizuia mara nyingine yani. Yeah.
Wewe unachukuliaje pale ambapo anakuwa anakuakia wana mind kwamba like mbona unatoka na babies kama hivyo nini nini? Sometimes huwa hakupangii labda muda wa kufanya nao.
Muda
Au hakupangii muda wa kufanya nao.
kunipangia hapana, hapana. Anipangia, ila kuna ile tu, kuna video tulisha shoot video ya Listen. Mara ya kwanza nilishoot nikaja nayo, akaniambia hii video au madem kama wako wana sound wako loko sana, hebu jaribu kutafuta wengine wakali wakali.
Yeah.
Tukapata mkali, nikaja na video kaipenda, lakini mbona kama mko close sana hivi, yani unajua hivi.
Ana mind zile nani?
So yeah, hivi.
Ukaribu unapitiliza.
Yeah.
Friends with benefit hawapo hao.
Hamna, sio
Oh yeah, I like that. Huwa unachukuliaje akikumind akikufuata kama hivyo anakuambia like mbona umetokea na bebe huyu nini kwenye video mpo karibu? Wewe huwa unaichukuliaje like?
Mimi nachukulia ni yeye mwenyewe amefeel na ameweza kufikisha feelings zake the way anavyofeel kuhusu mimi, unajua.
Oh yeah.
So sio kitu ambacho najutia sana, kwa sababu mapenzi ni hisia, na mtu anavyokuwa yuko wazi kukwambia kile kitu ambacho anajisikia ni kitu kizuri, tofauti na angekuwa labda ananyamaza alafu anachukua maamuzi mengine, unajua.
Yeah. Yeah.
Lakini anaongea kile ambacho anajisikia inapotokea niko close na video vixen.
She speaks out, yeah? Na mara nyingi hizi videos like chupa zako huwa unamuonesha kwanza yeye like anazitazama before au huwa unazibutua tu?
Huwa namuonesha kwa sababu pia ni watu ambao ni moja kati ya watu ambao wananisupport, wananipa sana moyo, tunashauriana kuhusiana na kazi. Kwa hiyo mara nyingi huwa anaziona.
Oh yeah.
Anaziona.
All right, I like that. Boys and girls, ladies and gentlemen, mimi ni the baddest boy Omari Tambo, hold it down mpaka 8 kamili mchana kwenye show la Kibabe The Playlist. Hit me up on Instagram, Facebook na Twitter @LilOmmy Times FM TZ. SMS zako zina drop, naendelea kuzicheck right about now.
Tukio ambalo siwezi kulisahau siku ambayo wimbo wangu umetambulishwa, Sumu ya Penzi. Yeah, ilikuwa siku ya tofauti sana.
Yeah. Oh yeah?
Yeah, ilikuwa furaha ambayo sio kifani yani.
Huwezi kuisahau hiyo.
Yeah, siwezi kuisahau hiyo.
Talking about Sumu ya Penzi, yule mtoto ilikuwa ni true story. Unakumbuka last time wakati tunafanya The Playlist hapa, uliniambia ilikuwa ni true story na yule demu alikutosa kwa sababu mfukoni ilikuwa hauko poa Mnyamwezi by then, umekata ringi yani chumvire. Alafu akawa kama anaona sio hivi. Hivi huwa anakugusa sometimes sasa hivi you are a big superstar and stuff like that, nini nini zile anajutia hiyo nafasi.
Yeah, sana napiga sana simu and anajutia yani, unajua sorry sorry zimekuwa nyingi na mambo kama hayo.
Yeah.
Yeah, mimi namwambia tu inabidi maisha yaendelee, yani endelee na vitu vingine.
Ulichukuliaje alivyokutosa kwamba Mnyamwezi umekata ringi nini by then? By the way, ilikupa inspiration ya kuandika ngoma, that is one, lakini kibinadamu.
Yeah, sure. Kibinadamu nilijisikia vibaya kiukweli. Nilijisikia vibaya na kiukweli ilinichukua muda sana kuzoea ile hali.
Yeah.
Kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinaniuma ilikuwa katoka kwangu alafu kaenda kwa mtu ambaye namfahamu kabisa. Na yule mtu maisha ya kwao na maisha ya nyumbani tofauti.
Mnyamwezi yuko poa.
Yule alikuwa hata tukienda kwenye mpira kila siku anabadilisha six, anabadilisha jezi, unajua.
Yeah.
Yeah, sisi tulikuwa ndo watu ambao tunarudia rudia hizo hizo kila siku, unajua. Yeah, so akawa anapita naye pale maskani ambao sisi tunakaa, kozi alikuwa anakaa mtaa juu. Sasa kuna barabara pale nyumbani ilikuwa inapita inakwenda chini, kuna ukumbi fulani hivi ambao ndio tulikuwa tunaimba imba pale.
Yeah.
So kuna kama kuna ka restaurant fulani.
Kishada hicho.
So akawa wanapita maskani pale, wanaenda kule, wanashikana mikono, wameshikana viuno. Alafu mchizi anasimama anasalimia sasa washikaji, unajua.
Da, ni shy sana yeah.
Ni kitu ambacho kiliniuma sana.
Alright, hence ikatokea Sumu ya Penzi. Boys and girls, ladies and gentlemen, mimi ni the baddest boy Omari Tambo, niko na Belle 9, Belle 9 kwenye show la Kibabe The Playlist. Kisha bonyeza ngoma moja ya Tory Lanez, bado ngoma nne. Ni ngoma gani na kwa nini you gotta be there? You already know. We hold it down kwenye show la Kibabe. I'll be back. SMS zenu nyingi sana naziona pamoja na comment kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Nitaanza kuzidrop moja baada ya moja and then na maswali kibao kwa mwanangu Belle 9, Belle 9. Hizi ndio interview za kinyama za Kibabe, au sio eh? Alafu kama tuna disturb hizo ma airwaves, you already know. Ngoma yako ya Give It To Me mwaka jana uliintroduce pale kwa Ridhiwani Kikwete ya?
Yeah. Yeah.
Tulidondoka pale Wanyamwezi, ilikuwa ya kinyama sana hivi nini nini nini.
Yeah.
Kuna kitu ulikiintroduce pale. Before sijafika kwenye hicho kitu ulichokiintroduce, kwanza mahusiano yako wewe na Ridhiwani ilikuwaje kwaje mpaka ukaenda ukafanya uzinduzi pale?
Yeah, Ridhiwani Kikwete ni moja kati ya watu ambao wanapenda mziki wangu na uongozi wangu wa Vitamin Music ndo walinikutanisha naye. Yeah, akaamua kufanya support ambayo anaweza kusupport kwa sababu ni shabiki wa mziki, anapenda miziki mingi, lakini moja kati ya watu ambao anawasikiliza na anakubali kazi zao ni mimi.
Oh yeah?
So akaamua kunizawadia beach house yake pale tufanyie hiyo launching ya video.
Oh yeah.
Yeah.
Ilikuwa sawa sana. Wakati inafanyika ile pale siku ile, ukiachana na wewe kufanya uzinduzi wa video yako Give It To Me, uliintroduce kwamba Gabo Zigamba ni mmoja kati ya member kwenye Vitamin Music na tunafahamu ni mmoja kati ya mwigizaji mkali sana.
Yeah. Yeah.
Swali langu likawa najiuliza pale, anaingiaje sasa kwenye Vitamin Music? Mipango imekaaje and stuff like that?
Okay. Kuhusiana na Gabo labda itakuwa vizuri because nimekuja na my PR hapa, anaweza kaongea vizuri zaidi yangu.
PR yupo hapa. Yeah. British ni aje?
Hey, hi.
Hi.
Kwa kampuni yetu ya Vitamin tuko na mother company ambayo inaitwa Wolfpack, na ndani ya Wolfpack kuna Vitamin Music ambayo Belle 9 na Gabo wako ndani, na pia ndani ya Wolfpack kuna Mr. Kikwete na Mia ya Rithi One na
Mr. Kikwete. Oh yeah, Ridhiwani. I thought former president. I was like, hey, oh my God.
pia Gabo pia, yeah, tunamsimamia kila kitu, tuna manage just the way tuna manage Belle 9 as well.
Gabo anaingiaje humu ndani? Like mnasimamia movie zake ni aje ni aje? Oh.
So Gabo is also someone tuna manage, umeona kazi yake, he's winning awards. So as I said, kazi yetu ni all about actions, tunaonekana.
I like that.
Yeah.
I like that. I think tumepata ufafanuzi mzuri. I thought probably labda Gabo naye ameamua kuja kwenye upande wa Bongo Flava, you never know. Maanake kulikuwa na trend fulani hivi, unaona wasanii wengi kutoka Bongo Movie wanaingia kwenye Bongo Flava, you know?
Yeah. Yeah.
So kumbe ni washikaji wanasimamia kazi. So Vitamin Music haisimamii tu wasanii wa mziki peke yake. Belle 9 ulikuwa karibu sana WCB mwaka jana hivi na Mondi nini, mnafanya mazoezi, mko na bendi, mnapiga, unanielewa yani misele fulani hivi mingi sana, maswala yakawa mengi. Unadondoka WCB mwana, unadondosha wino, ni aje ni aje?
Unajua kawaida kwa msanii ambaye anataka kufika mbali lazima unaangalia sasa wakati uko kwenye hiyo frequency kuna watu gani wamefanya vitu gani. So kwangu mimi Diamond ni mtu ambaye kafanya vitu vingi kwenye mziki wetu, na pia ukiangalia kwa upande wa wasanii wa kuimba ni mtu ambaye tayari ameshafika mbali.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kupitia yeye na wengine pia tunaonekana. So mimi nilikwenda pale just ku appreciate kitu ambacho anakifanya, na pia nilikuwa sijawahi kufika kwenye ofisi zake, ndo nikafika. Bahati nzuri nafika, alikuwa anafanya mazoezi ya tour yake ya Afrika.
Yeah.
So ilivyofika time anaimba na mimi si unajua tena mimi mwenyewe mwanamuziki, nikashika mic tukawa tunaimba.
Vibe ikaja.
So ilikuwa tu ni vibe na ilikuwa katika ku appreciate anachokifanya mshikaji.
Oh, alright.
Yeah.
Yale maswali ambayo washikaji walikuwa wanajiuliza kama mwana ameshaingia WCB, kumbe ilikuwa ni tofauti na hivyo.
Lakini pia waandishi walivyoiandika waliandika tofauti.
Yeah.
I mean, waliandika sawa ila watu wakaitafsiri tofauti. Waliandika Belle 9 assign WCB.
Tofauti, yes.
Sasa ile alama ya kuuliza, ile alama ya kuuliza watu wakaichukulia kama ndo alama ya kuhakiki kwamba ameshaingia.
Ikawekwa swali. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ikawa kama story.
Yeah.
Yeah.
Ndio hivyo, kila mtu na namna yake ya kuelezea. Ndio maana hapa leo umeiweka sawa. I think everybody now sasa anaelewa ni nini, yeah?
Sure.
Last year ulikuwa unakuja na mitindo mingi sana ya nywele nini, unabadilisha and stuff like that.
Yeah.
Ukaja na mtindo fulani hivi, nywele kama zinakuwa na rangi rangi, baadaye ukaja ukaiondoa faster. Ni kwa sababu Ommy Dimpoz naye labda alikuja na mtindo huo au ni aje ni aje?
Hapana, hapana. Sio kwa sababu hiyo.
Yeah.
Mi napenda kuonekana tofauti, na kama unavyoona watu wamezoea kuniona naachia nywele, lakini leo nimevaa cape, unajua. So napenda kuonekana tofauti, sipendi kuzoeleka. So nilibadilisha kwa sababu ile breach ilikuwa imeshakaa kwa muda ambao nilitaka ikae, na nikasema round hii nitatafuta kitu kingine cha tofauti.
Yeah.
Yeah, by the way nikitoa hii cap hapa soon nitaona tena style nyingine ya nywele.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah, I like that. Kulikuwa na kama comment au mitazamo ya watu like kama hakuipenda ile style, kama utakumbuka, na ukawa kama umeongea kwamba mimi naelewa, na ni kama vile umejifunza pia kutokana na hizo comments za watu. Vitu gani ambavyo uliona like mashabiki wameongea baada ya kuwa na ule mtindo alafu wao wakaongea na ukasema kama umejifunza hivi?
Kitu ambacho nilijifunza ni kwamba ilikuwa ni mimi nilikuwa nimefanya vile kwa kujisikia kwamba ngoja nibadilishe muonekano.
Yeah.
Lakini nikajifunza kwamba kumbe ukifanya kitu hata kama ni kitu cha kawaida watu wanachukulia kama wewe ndo mtu wa kwanza umefanya. Unajua watu waliongea vitu vingi. So nikaona okay, kumbe naweza kuendelea na mitindo mingine na bado nikaendelea kuwa na attention.
Ukawa naibutua.
Yeah.
All right, I like that. Right about now na drop mdundo gani tena mwingine kwenye show la Kibabe the playlist, na kwa nini then my story iendelee?
Sasa hivi na play ngoma ya mheshimiwa mbunge kutoka Mikumi pale, Professor Jay, hapo vipi hapo sawa. Ngoma inatoka kwenye albamu yake ya mwisho ambayo ni Aluta Continua, albamu ya 4 kama sikosei.
Yep.
Professor Jay alianza kama crew, ilikuwa Hard Blasters, kaja solo artist, kafanya kazi zake, na moja kati ya kitu ambacho kimesababisha kwangu mimi naamini kupata ubunge ni lyrics ambazo anaandika.
Yep.
Ametengeneza uaminifu kwa watu, wakamwamini kuona kwamba huyu ni mtu ambaye anafanania kabisa kuwa mbunge. Kwa hiyo tunarudi kwenye reality kwamba tufanye vitu vyote kwenye mziki, lakini uandishi na ubunifu ni kitu cha muhimu sana. Kwa Professor Jay na mheshimu, na heshimu kazi yake, ni mtu ambaye ametoka mbali sana na huu mziki na heshima yake imekuja kutoka huku kwenye mziki. Kwa hiyo na appreciate sana kitu ambacho anakifanya, flows kali, uandishi mzuri, beat ambazo tumezoea kuwasikia wasanii wengi wa hip hop ni zile kubumkubala, lakini ukisikiza kwenye hapo vipi hapo sawa, hii ni bounce kabisa, ni uwezo mwingine.
It's a bounce track, yeah.
Ukitoa Kamiligado na hii ambayo kafanya na Sholo Mwamba sasa hivi, huu ni uwezo mwingine ambao kwangu mimi alinivutia sana.
Hapo vipi hapo sawa. Alright, Professor Jay the Heavyweight MC. Hapo sawa, kaibonyeza Belle 9 kwenye show la Kibabe the playlist. Najua hapo Kitara Maria right now mna enjoy show la Kibabe, you already know, eh? Holy Dominic the baddest boy Amari Tambwe. Niko na Belle 9, Belle 9. Yes, yes yo. Yes, yes yo. Umeshamsikia Belle 9 sababu za kwa nini hiyo ngoma kaiweka kwenye playlist yake, na alizungumza, there was a time alisema kwamba Professor Jay ni moja kati ya wale ma MC legendary na wakubali sana.
Yeah.
Hiyo heshima yake ataendelea kuwa nayo jamaa siku zote, kwa sababu ni mmoja kati ya msanii ambaye alibadilisha ile taswira, sio taswira actually, ile fikra ya kwamba mziki ni uhuni na kufanya mpaka mziki kuwa biashara na watu wazima wakaupa thamani na kuuheshimu.
Yeah.
Na hata yeye mwenyewe pia jina lake by then lilibadilika kutoka Nigga J na kupata jina la Professor Jay.
Kuna kwenye Professor Jay.
Unanisoma ya? Yes, yes yo, yes, yes yo. E bana Belle 9, mara nyingi umekuwa upendi sana kuexpose maisha yako private, ile binafsi, kwenye social medias.
Yeah. Yeah.
Unaweka vitu vyako low key sana yani.
Unanielewa? Tofauti na mastaa wengine wakienda sehemu wanajibutua nini, akiona watoto nini, bebes ndo zinaitwa kiki hizo, eh? Kwa nini wewe unaamua kuziweka yani like low key sana, kimya kimya hivyo nini, chini ya maji?
Kitu kikubwa ni kuweka utofauti, na pia unajua mziki ni mpana, na pia kuna watu wanajifunza vitu vingi kupitia sisi. Kwa hiyo kwangu mimi nilipenda kutengeneza hiyo njia ili hata kama mtu ambaye anafikiria Belle 9 ni role model, basi aamini kwamba bila hayo matukio, kupitia mziki peke yake unaweza ukafanya poa na watu wakakuheshimu vile vile na ukapata mafanikio kwenye kile ambacho unakifanya.
Inawezekana. Oh yes.
Yeah.
Kuna msanii yoyote Bongo ambaye like ukikaa hivi anakuumiza kichwa?
Kuniumiza kichwa kiaje?
Like yani unaona huyu ndo kama threat yani.
Hapana ise. Kiukweli mpaka sasa hivi ninavyoangalia kwa game jinsi ilipofika na plan zangu ni kama bado nashindana mwenyewe.
Yep.
Yaani kiukweli nashindana mwenyewe. Yeah.
I like that. I like that.
There is no competition. Nilishakili competition kitambo sana bro.
Versatility. I see. I like that.
Yeah.
Amnaga hizo.
Hamna hizo.
Hilo lilikuwa ni swali la mtego though, kama ulishtukia. Thank you though umeshtukia. Wengine wao wanajaa. I like that. Ukijitoa wewe, ni wasanii gani wa R&B watano Bongo na wakubali sana?
Watano kiukweli, watano watakuwa wachache, lakini kiukweli mimi na appreciate kila kile mmoja ambacho anakifanya kwa sababu tumetofautiana. Kila mtu ana kile kitu chake ambacho anacho.
Ya unique ile.
Yeah, hivyo kuna wengi wapo, kina Steve R&B, kina Ramadi, watu kama kina JUX, kina Ben Pol wanafanya poa, unajua.
Yeah.
Yeah, so nikisema nitaje watano watakuwa wachache. Kuna watu wengi sana wanafanya vizuri, kina Barnaba, kina Maua Sama. Yeah, wako wengi sana.
Alright, I like that. Mwaka jana nilifanya the playlist na Lulu Diva, alikuja of course kubonyeza ngoma tano na aka introduce pia ngoma yake Milele. Kwenye mastori wakati napiga naye akaniambia Belle 9 ni moja kati ya msanii ambaye alikuwa naye close sana, karibu sana, na kumintroduce pia na kumpa mikato kwenye mziki, afanyaje, apitaje, mpaka baadaye akafika kwa Barnaba. Ilikuwa ni njia ya kumsaidia kwenye mziki tu au kulikuwa kuna vitu vingine? The other side, mtoto anaita yule
Of course, yeah, sure. Lulu ni naweza sema ni mtu ambaye ni rafiki wa kawaida, na pia alishawahi kunisupport kwenye kazi yangu. Tulishafanya video ya Baga Movie Safe Remix, alikuwepo, ya tukafahamiana pale, na pia yeye alivyoniambia na anapenda kuimba, alikuwa anahitaji mimi nimwandikie wimbo.
kama video queen
Kwa kipindi hicho mimi nilikuwa niko busy, nikamwambia basi sawa, mimi nitakutafutia mtu ambaye anaweza akakuandikia wimbo na ukawa mzuri. Nikampeleka pale Itable Sound kwa Barnaba.
kwa Barnaba.
Yeah.
Yeah, ilikuwa tu ni ushikaji wa hivyo au kulikuwa kuna vitu vina happen, kuna vitu vilikuwa vinaendelea?
Hapana, of course ni ushikaji tu.
Ushikaji.
Friend, friend.
Friend with benefit.
No, no, no.
Hey, Lulu Diva sio friend with benefit.
Hapana.
Oh yeah?
Yeah.
All right, I like that. Right about now unaenda una drop mdundo gani tena mwingine kwenye show la Kibabe the playlist na kwa nini?
Sasa hivi tunapiga ngoma ya Babanla ya Wizkid. Wizkid kiukweli amekuwa kama mfano wa Afrika sasa hivi, ni icon ya Afrika.
Yeah.
Ni mtu ambaye amebadilisha matokeo ya mziki. Unajua tulikuwa tunawaona watu ambao wanapaa vile kutoka Marekani huko Jamaica, lakini jamaa amekuja na kitu chake cha tofauti na tayari dunia sasa hivi inampa attention, unajua.
Yeah.
Ya, sio kitu cha kawaida. Jamaa amepambana muda mrefu kwenye mziki, lakini katika umri huo huo mdogo ameweza kufanya vitu vingi sana. Kama watu kama kina Chris Brown kupanda kwenye stage kucheza ngoma zake kama dancer, unajua sio kitu cha kawaida.
Yeah.
Kiukweli jamaa ametengeneza mazingira ya kuamini sana katika mziki. Watu wengi wamekuwa wakimwangalia sasa hivi. Ana albamu zake mbili, albamu yake inaitwa Ayo, kuna albamu nyingine inaitwa Superstar.
Superstar.
Yeah, so kuna mixtape 4 amesema atatoa mwaka huu, unaona na tweet namfuatilia.
Yeah.
Amesema atatoa mixtape 4 pia katika hizo mixtape. Sijui kama ataziweka hizi ngoma, kama ataiweka, cause hii ngoma sijai kuiona kwenye albamu yote.
Yeah.
Yeah, so Babanla ni ngoma ambayo imeleta mzuka na wasanii wengi. Tuna yani unajua ukikaa klabu zinaweza kupigwa ngoma hata 20 za Wizkid zinaweza zikawa hata 5. Sio kitu cha kawaida. Jamaa ameleta kama kachangamsha hivi genge hata ya Tanzania pia ni watu wamekuwa wakimwangalia sana. Wizkid namkubali, Babanla hii hapa.
Legendary beats. Legendary beats. Yes, yo, legendary beats. Legendary beats. Ngoma inaitwa Final Babanla ya Wizkid, Wizkid Dayo, all the way from Nigeria. Moja kati ya msanii mkali sana ambaye ni my favorite artist, moja kati ya msanii ambaye namkubali personally, na nilianza kumjua Wizkid long time ago kabla hajatoboa, and I believed in Wizkid ile first time wakati anatoka Nikasema kabisa, by then alikuwepo my brother anaitwa Jabir, nikamwambia Jabir, huyu dogo inabidi tumwangalie, atakuja kwa bonge la superstar. And by then ngoma yake ilikuwa inaitwa Holla at Your Boy.
Hala chobo.
Yeah, ni moja kati ya ngoma kali sana. So hiki ndo kitu ambacho kinaendelea kuwa memory kwangu kwenye career yangu kwa Wizkid.
What up, what up, my people? It's your boy Wizkid, and I'm chilling right here with Lil Ommy on Times 100.5 FM.
Yes, yo, you already know, hey. Back again kwenye show like Baba the Playlist, Wizkid is chilling with me right here on 100.5 Times FM. Niko na Belle 9 anabonyeza mikono anayokubali na mastori kibao kwenye show la Kibabe the Playlist. Mimi ni the Baddest boy, still rocking. Belle 9, Belle 9. Kuanzia mwaka 2015 kurudi nyuma, ulikuwa unafululiza sana kufanya chorus kwenye ngoma za washikaji kibao.
Yeah.
Kuanzia 2006 hivi kuja huko ambapo tumefika. Unajua nafanya research ya kama hizo chorus zilipungua hivi, sio nyingi kivile. Swali nikawa najiuliza, Belle 9 amechange game plan kwamba hataki kusikika sana labda kwenye machorus, kwenye collab nyingi za washikaji wengine, na zaidi ameamua kuinvest zaidi kwenye kazi zake, like ameona kwamba ameshafanya sana hizo, probably labda aje na game plan nyingine, au ni aje ni aje, au washikaji hawakugusi tena, au kuna dau ambalo umeliweka washikaji wakitaka kupiga chorus lazima wakutoe.
Yes, kiukweli kufanya collab ni kitu ambacho nimeanza nacho kabla hata sijawa Belle 9. Napenda kushiriki kwenye ngoma tofauti, napenda kuonesha uwezo kwenye ngoma na beats za aina tofauti.
Yeah.
Lakini utaratibu kwa sasa hivi umebadilika, utaratibu umebadilika na taratibu zote wanazo viongozi wangu.
Oh.
Na pia ukiangalia kwa kipindi kile ilikuwa unajua ukiwa unaingia kwenye game watu wakiwa wanaisikia test yako, watu wengi wanakuwa wanatamani kufanya kazi na wewe sana. Kwa hiyo na mimi pia kwa kipindi kile nilikuwa siko chini ya uongozi, kwa hiyo ilikuwa simple kwangu.
Wana pay attention.
Sasa hivi kidogo kuna viji process mpaka kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo nadhani hiyo pia imechangia, lakini napenda sana kufanya kazi na tofauti tofauti.
Oh. Yeah.
Na nimefanya kazi na Azma, ameona bonge moja la ngoma Hasta Vasta.
Yeah, lakini sio kama zile ambazo like long time kama nilivyokuambia imepungua.
Yeah.
Sio hazijafanyika kabisa, lakini my research like imepungua.
Yeah, sure.
Sio kama ambavyo ilivyokuwa long time. So kumbe kuna utaratibu ambao washikaji inabidi sasa hivi wapitie Vitamin Music.
Yeah, kuna utaratibu. Yeah, sure.
Oh yeah.
Yeah.
Before ilikuwa ni Belle 9 mwenyewe.
Ilikuwa mwenyewe ukisikiza ngoma unaona kabisa hii ngoma kali, jamaa anahitaji support, anahitaji naye kukua kwenye ramani ya muziki. Unakaa naye mtu ukiweka beat anakuchania sana, mwingine anakuimbia sana, unajua inakushawishi moja kwa moja, unajikuta hauna condition za hivyo, mna rekodi tu.
Yeah. Mnajiachia tu. I like that. Wiki iliyopita nilifanya uzinduzi wa The Playlist Toboa Kiburudani. Ulidondoka hapa, alikuwepo Amber Lulu, tulijiachia pale ma cocktail, snacks and that.
Yeah. Yeah.
Unanielewa and all that. Mkapiga picha. Ile picha imetrend sana.
Omi.
Hatari sana.
Okay.
Ile picha imetrend sana wakati tukio tumelifanya hapa hapa.
Yeah. Yeah.
Unanielewa? Na ile picha ikawa watu wana caption, wanavyo caption wao.
Sure.
It's like Belle 9 na Amber Lulu kama wanajiachia hivi, friends with benefit, huh?
No.
So kutoka kwako, like ni kweli you guys mna date, jinsi ambavyo watu walivyoona ile picha, maana tukio tulifanya hapa hapa, like kama mmezoeana sana hivi, mnajuana long time nini nini.
Kiukweli mi sijawahi kukutana na Amber Lulu. Yani nilikuwa namuona tu kwenye pictures nini, unajua hivyo videos, lakini ile siku ambayo tumekutana ndio siku ambayo nimekutana naye.
So that was the first time?
So akataka tupige picha na mimi nilikuwa niko na photographer wangu, basi tukapiga picha. So kwenye picha unajua huwezi kuwa na limit.
Yeah.
So mimi nilikuwa napiga picha kama napiga tu picha, lakini naona imekuwa story tayari street, yeah, napata sim messages nini, watu wanaongea wanavyojisikia, wengine wameshatengeneza story, wengine wameshajipa majibu tayari, wananipa majibu.
Imekuwa story kubwa. That's why nakuuliza ili come out tusikie what is going on kati yenu.
Yeah. Hamna kitu kinachoendelea chochote kati yetu. Yeah.
Yeah, ilikuwa ni love tu. By the way guys, ile picha ilipigwa hapa hapa kwenye uzinduzi wa Toboa Kiburudani msimu mpya wa The Playlist wiki iliyopita ya.
Love. Yeah.
Sasa nikawa nakutana nayo naiona washikaji wana caption. I was like, ili tukio tumelipiga pale mwanangu ili. Alafu ndio imekuwa hivi.
Yeah.
But anyways, alright, ni kapo gani ambayo unaizimika sana Bongo, like unaielewa sana?
Babangu na mamangu.
Yeah.
Yeah, ananivutia kwa sababu nyumbani maisha yetu ya kawaida, lakini still baba yuko na mama. Alafu mara zote ambazo nimekuwa nyumbani, yani sijawahi kuona mamangu anagombana na baba.
Anazingwana na mshua.
Yeah, nadhani walikuwa sijui walikuwa wanaendaje, kwa sababu sisi ni watu ambao mimi nimekaa sana nyumbani kwa muda mrefu.
Lakini mara kwanza naona kama kuna wanashikana shikana hivi, ilikuwa mimi ndio chanzo.
Yeah.
Yaani mama alikuwa ananitetea mimi kwa sababu baba alikuwa ananinyosha sana, kwa hiyo mama akawa kama anaingilia hivi. Hapo ndo nilishuhudia, unajua, lakini haukuwa ugomvi mkubwa, ilikuwa katika kunitoa tu mimi, kunitoa kwenye mikono ya baba.
Kukuweka sawa. Kila mtu alikuwa anajaribu kuplay part yake.
Of course kiukweli ni best couple kwangu mimi na najifunza mengi sana kupitia pale. Cause inanipa nguvu, nakuwa na mishemishe zangu, nikirudi nyumbani baba yupo, mama yupo. Nikitoka pale nikipiga hatua basi pia na mimi nakuwa niko fast kwenye kila kitu. Cause na rafiki zangu ambao hawako na baba, wengine hawako na mama. So kwangu mimi inanipa mwangaza na inanifanya nakuwa makini sana kwenye vitu vingi, kwa sababu mwisho wa siku nafikiria kuna baba na mama nyumbani.
Do you do the same? Una watoto wawili ya? Uko na baby mom. Unafanya hivyo pia?
Yeah, mzazi mwenzangu pia niko naye.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Ni couple gani ambayo huielewi, yani mieyusho kabisa bongo, ukiona hivi you are like damn.
Kim na Kanye West.
Huielewi kabisa.
Sielewi ya. Yeah.
Awkward fulani hivi.
Naona kama kuna, yani kama kuna maisha ya kuwaridhisha sana watu. Sasa kwa upande wa Kim, naona wako kwa ajili ya maslahi sana, unajua.
Na sio wale.
Yeah. Sijajua kiundani, lakini ninavyoiona naiona kama iko hivyo. Yeah.
You never know. Probably wao wanaangalia kistari ingine. Alright, Belle 9 ameshare moja kati ya couple ambayo yeye anaielewa sana na ni couple ambayo haielewi kabisa. So right about now unaenda una drop mdundo gani tena mwingine kwenye show la Kibabe the playlist na kwa nini?
Sasa hivi na drop ngoma ya ndugu yangu kutoka Morogoro, anaitwa Lameck Ditto, muda mrefu kwenye game, kashafanya mambo mengi sana.
Yeah. Yeah.
Mpaka kipindi kile bro anachukua ile Mkali Rhymes, pia moja kati ya watu ambao walisababisha ni Ditto, amefanya chorus nyingi, bridge kibao, mavesi kibao kwenye album za brother.
Big support, yes.
So naheshimu uandishi wake, kipaji chake na kiheshimu. Amekuwa kwa muda mrefu. Kwa sasa hivi kuna kama mfumuko wa aina ya muziki fulani, lakini amepiga ngoma ambayo ukisikiliza unaielewa, lyrics, melody na kila kitu. Moyo sukuma damu, sio vingine. Bonge moja ya ngoma.
Yeah. Shauli zao ilichezwa Trace Urban, yeah?
Ya ngoma yeah.
Kwa mara ya kwanza, na ndio ilikuwa video ambayo ulisema like imeweza kusogeza au kuchezwa kwenye kituo cha nje. Mara nyingi tumeona, huu ni mtazamo wako, tunataka ushare. Mara nyingi tumeona wasanii video zao zikichezwa vituo vya nje ndo kama wanawaka hivi, alafu vikichezwa kama ndani wanaona kama ni shy hivi. Hii imekaaje? Share your views.
Nadhani kitu kikubwa ambacho watu wengi wanavutiwa na hiyo hali kwamba ngoma ikichezwa nje wanawaka ni kwamba nafasi ya playlist za kwenye TV station za kule. Unajua wenzetu wanacheza sana ngoma zao. Kwa hiyo ikitokea ngoma zetu zimepata nafasi, watu mara nyingi wanakuwa na attention sana. Hivyo na pia ukiangalia TV station kwa sasa hivi naona kuna TV kadhaa zinaanza kufumua sasa Afrika kidogo, nadhani inaweza ikapunguza hiyo hali, lakini kitu ambacho kilikuwa kina miss ni hivyo, TV station zetu hazikuwa zinafika mbali sana kihivyo. Hiyo ni sababu mojawapo. Lakini za wenzetu zinafika mbali na pia wanacheza sana ngoma zao kuliko ngoma za huku.
Alright. Kwa hiyo mashine ikiachiwa lazima mtu awake.
Inakuwa sio kawaida kidogo.
Alright, kwa kawaida msanii yoyote yule anayefanya kazi nzuri anategemeaje kumlipa na anategemea pia aje kufanikiwa kutokana na hiyo kazi, yes?
Yeah.
Give It To Me ni more honestly ni moja kati ya ngoma kali, project kali, imefanya vizuri. Imebadilisha nini au imekulipa nini kutoka kwa Belle 9 yule na huyu? Ukiachana kwamba ngoma sasa hivi tumeona ina bang Dubai, inakuwa most requested, inaombwa sana kwenye radio, inachezwa kwenye TV and stuff like that. Imeongeza labda mchele kwa Belle 9, dau limepanda and stuff like that.
Dau limepanda automatically, dau limepanda and simu zimekuwa nyingi, lakini pia imeshanifungulia vision nyingine hata kwenye kichwa changu. Sasa hivi nafikiria mwendelezo after Give It To Me. Kuna project zipo nyingi, lakini kitu ambacho nafikiria sasa baada ya hii kufanya kitu kingine ambacho kitashtua kama hivi kila sehemu ambapo itafika. Yaani inakuwa kama na agent Kenya, Nigeria, South Africa, huko Brazil, wapi. Nafikiria kuwa na empire yangu kwamba nikitoa ngoma basi kama ina kick hapa hivi kila sehemu ifanye hivi, ndio kitu ambacho nakifikiria kichwani.
Ifanye. Yeah.
Yeah.
Umekuwa ukifanya poa all the time, lakini najua unakutana nazo. Mashabiki wanaona like Belle 9 sawa anafanya poa, ngoma zina hit, anakuwa mkali, afu hatumuoni kama zile anapata ma awards, ma nomination hivi na nini. Ndio maana nikasema kwa msanii yoyote yule anayefanya project kali huwa anategemea mafanikio kama hayo. Wewe kwako zisipotokea kama hizo huwa zinakukata au kuna kitu gani huwa kinaongea kwenye akili yako?
Kwenye akili yangu kama ninavyosema, kwanza nimefikiria kuwa na agents sehemu tofauti tofauti ambao watakuwa wanashughulikia kazi zangu na kuingia huko kwenye hizo ma connection kushughulikia, kwa sababu inawezekana nikawa nafanya kazi lakini watu wa kufuatilia kazi kila sehemu.
Kufika on time, kufika na details kwamba mimi nani, nafanya nini na watu wanaweza kunipata vipi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwa mwanzo kilikuwa kina miss. Nimeanza mziki nilikuwa na uongozi ambao haukuwa serious. Baada ya miaka 2 ambayo nimekuwa kwenye mziki nikaendelea mimi mwenyewe mpaka hapa. Mwaka jana ndo sasa hivi mwaka wa pili ndo nimekutana na Vitamin Music. Kwa hiyo ni kama tumeanza page nyingine mpya ya Belle 9.
Yeah.
So tutarajie hizo nomination na vitu vingine kwa sababu uongozi wangu nauamini na uko front sana.
Alright, I like that, I like that, I like that, I like.
Yeah.
Before hujaenda kucheza ngoma ya mwisho, haya ni maswali faster faster, yes, no, ndio au hapana, then chagua moja ya. Una date na Lulu Diva?
Hapana.
Una date na Amber Lulu?
Hapana.
Una plani ya kuoa?
Ndio.
Una mchepuko?
Hapana.
Unakunywa pombe?
Hapana.
Unavuta bange?
Hapana.
Unakula poda?
Hapana.
Unaweza kusign WCB?
Hapana.
Unaweza kusign PKP?
Hapana.
Ulishawahi kufumaniwa?
Hapana.
Ulishawahi kukodi suti?
Ndio.
Kuazima nguo?
Ndio.
Alright. Alright, chagua moja right now, yeah? Kati ya Belle 9 na Ben Pol, nani msanii mkali wa R&B?
Okay. Belle 9.
Kati ya Diamond na Ali Kiba?
Wote.
Kati ya Amber Lulu na Lulu Diva unamuelewa nani?
Wote.
Kati ya Lulu na Hamisa Mobetto unamuelewa nani?
Wote.
Kati ya Rihanna na Beyonce unamuelewa nani?
Beyonce.
Kati ya Wema Sepetu na Zari, nani unamuelewa kichizi?
Wote.
Right about now una drop mdundo gani wa mwisho kwenye show la Kibabe The Playlist na kwa nini?
Give It To Me. Give It To Me ni ngoma ambayo imebadilisha kila kitu kwenye mind yangu, pia kwenye mazingira yangu yote. Ni ngoma ambayo imefungua ukurasa mwingine wa Belle 9. Ni ngoma ambayo imefunga mwaka jana na imefungua mwaka huu. Na iheshimu kwa sababu ni mziki wa tofauti, lakini mapokezi yamekuwa mazuri. Unajua unapo switch style kila mtu anaipokea inavyokuwa. Inaweza ikawa nzuri, watu wakaipokea vizuri au vibaya. So Give It To Me kwangu ni ngoma ambayo naipa heshima mpaka sasa hivi kama ngoma bora ya mwaka jana na mwaka huu hapa.
Oh yeah.
Yeah.
The Playlist.